Okay, Joe Msanii ni CEO wa Msanii Music Group, ina maana kwamba ndiye mkurugenzi kwenye iko kikundi cha Msanii Music Group. Kuna mambo yamekuwa yakienea kwenye mtandao wa kijamii huku anapokuwa akiposti picha yake na baadhi ya washikaji zake ambao ni wake zake, tuseme kwamba ni wake zake, sababu kuna kipindi alishawahi kuwa nao na kuna kipindi yeye yupo nao. Watu wengi wamekuwa wakitoa allegations mingi sana wakisema kwamba ndo mitindo na ndo mazoea ya wasanii. Lakini pia Joe Msanii ameingia kwenye Facebook account yake official JOEMSANII, Joe Msanii, akasema kwamba dear friends and followers, a lot has been said about Rachel and I, and we felt it's important to set the record straight to avoid blame games and unnecessary speculation. Rachel and I ended our 12-year marriage in 2023, which is last year part 1. This was a painful but ultimately irreversible decision shaped by many factors. Kindly stop speculating or drawing conclusions without knowing the real reasons behind it. Following the court's ruling, I was granted full custody of our children. I have been solely responsible for their upkeep and all their needs. They, however, spend time with their mother twice a month and during half of the school holidays to bond with her. From this point forward, I kindly urge everyone to embrace sobriety, respect boundaries, and refrain from involving themselves in matters that do not concern them. We have both moved on peacefully. Thank you for your understanding and may God bless you all. Sasa mimi kuna kitu ambacho pia kimenifurahisha na baadhi ya washikaji zake ama followers wake ambao pia siku zote tunasema kwamba wapo wa kuunga mkono na wapo ambao ni wa kupinga hoja. Sasa nataka nikupitishie baadhi ya comments ambazo followers ama washikaji zake wametoa kwenye comment section. Okay, huyu anaitwa Debbie Moragwa. This was after fame, earth is hard na. Yaani anamaanisha kwamba Joe Msanii amechukua hatua hii baada ya kuwa famous sana, na akasema kwamba ndivyo ulimwengu ulivyo. Atero Magi anasema kwamba kwani siku hizi ndoa za above 10 years zinaisha haraka aje? Na hii ya wedding, mimi na wedding tawe natokea kwa mahindi, siku inaisha, nitokee kwa dirisha nikiendaga, sababu sina time ya court na kizungu sina. Go on. Kemi Kemi, be blessed to. Margaret Wahungu amesema kwamba lit na right. Kuna baadhi ya washikaji wengine kama MC Comic anasema kwamba always let's learn to take our tongues, yani tujifunze kile ambacho tunakizungumza au kukitoa midomoni mwetu. Kalaluka Kayama anasema kwamba have 2 years of following and listen to your music, which is so touching and inspiring. I'm so sad and sorry to hear something like that. We pray for you guys to stay strong and focused on your music ministry.
which has brought so many souls to salvation. May you find shelter, love, refuge and comfort in the Lord and Savior Jesus Christ. Okay. Mmoja baadhi ya mshikaji ama follow ambaye pia anampongeza kwa kumwambia kwamba achukue muda wake mwafaka na kufuatilia pia kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo wamekuwa wakifanya kama Msanii Music Group kama njia moja ya kutuliza roho yake. Lakini pia Ezra Ogendi anasema kwamba cheza chini Mister. Omicheri Lwandanyi anasema kwamba 12 years yote, akasema. Wilkista Bosibori anasema kwamba keep going bro. Damaklin Kwamboka, hard decision indeed but it's life. Madam Masi anasema kwamba I am heartbroken. Right? Kosilona anasema what about wedding? Je, harusi je? Kiongozi Obadia anasema kwamba legend scrolling reading other people's comments, how are you boss? Akaweka emoji ya kucheka. Alright. Ni baadhi ya washikaji, ni baadhi ya followers wake Joe Msanii. Mwingine anasema kwamba Paul Mayaka, it's obvious to musicians they don't stay in marriage forever. Chungana waimbaji. Okay. Anasema kwamba ni kawaida ya wasanii, tunawajua, tunawafahamu, tunawano tu kwa sana. Those people don't stay in marriages or rather relationships. Right? Babu J Orina, hata ufanye wengi tumejua mumekosana. Right? Paul Frederick anasema kwamba pole sana. Right, ni baadhi ya washikaji pia followers wake Joe Msanii. Yaani hii ni baada ya kufanya ama ya kuwa na breakup na mke wake Rachel, lakini pia kupost mwanamke mwingine kwa kusema kwamba asha move on na maisha mengine. Kwa hiyo kwa wale ambao hawamtakii, kwa wale ambao wanamsema, wana macheche ya maneno, ni shughuli yao, lakini yeye mwenyewe asha heal, amesha move on. Joe Msanii, CEO, mkurugenzi wa Msanii Music Group. Kumbuka kwamba Msanii Music Group si kikundi ambacho kinafahamika hapa tu Kenya, lakini pia zaidi ya mipaka ya Kenya kama Tanzania, Uganda na baadhi ya nchi zingine haswa kwenye East Africa, Tanzania, Uganda, Ethiopia na baadhi ya sehemu zingine, hata zaidi ya East Africa, Amerikani, yani Marekani na nchi zingine. Hii ni Yona Reports. Asante kwa kufuatilia Yona Reports. Hadi wakati mwingi.